Junet, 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 Junet. Sasa Oketch Salah amekuachia ODM. Sasa zile vitu zote alikuwa anafanya fanya, Junet fanya zile zote 1 million, 1 million, 1 million zile za Oketch Salah. Junet, lazima utafute na upeane. Tumewacha sisi, hatupeani tena, na kama tuko na deni yako, pole. Mambo ya ODM na sisi na Salah. Salah amesaidia role yake ya kutosha, lakini anadharauliwa na watu wa ODM, anadharauliwa tu hivyo tu, hapana. Sasa Salah amewacha, alikuwa anabeba kila event ikifanyika, Mheshimiwa Oketch Salah anabeba watu, anatumia pesa yake ya mfuko yake. Mara Oketch Salah amefanya hii, sio hii, hii tu, na amenyamaza tu, aongei tu. Mumeongea mbaya zote juu yake, lakini alikuwa anataka party ya ODM watu waungane juu rafiki yake na Raila Amolo Odinga, lakini anadharauliwa tu, na alikuwa anasaidia watu sana mpaka mbele ya watu, mtu mkubwa mwenye saidi watu anamwambia atamchapa aji. Watu wa ODM, Mheshimiwa Oketch Salah ame ile vitu alikuwa anafanya tumestop, tumewacha na tumewachia. Hata nyinyi mfanye, wacha tupumzike, wacha tupumzike, lakini tunajua mahali penye Mheshimiwa Oketch Salah ametoa ODM akaweka, mjaribu kurudisha chini, mtaona nyinyi. Si mumeongea mbaya juu yake, venye penye alitoa akaambia watu kumbe kuna 1 million inatokanga. Mandugu zetu, tafadhali mutafute 1 million, 1 million mingi, ndio tutaendelea. Na kama kuna na kumbe tu, Salah tuambie kumbe pesa inakuanga tu, pesa iko 1 million. Hey, bana, mko na kazi bwana, mko na kazi na bado event kikwa Kericho, ai Salah na watu pesa yake watu wanapewa huko, wanapewa thao tano, thao tano, wengine wanapewa ngiri kumi, ngiri kumi. Hey, hiyo wakubwa wataki hao wanawalipaga 500. Ati, hey, huyu Salah ni nani anakuja kupea watu 5000? Watu wapewa wanafaa wapewe 500. Mheshimiwa Oketch Salah akatoa odok. Kama hujui odok, tafuta kamusi, tafuta ndani, soma, tafuta odok ni nini kwa akili za kumbe kuna do. Okay, Salah akasaidia, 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 lakini anadharauliwa tu.
Namadh kata fuel namadh kata fuel mamiyo chu ok ema wacho ni
Ai. So sisi pia tunataka tu, hakuna kitu ya bure. Watu wa ODM bwana wangu, wale watu walikuwa karibu na Raila Amolo Odinga, wengi wao wanateseka mbaya. Unajua Raila alikuwa amewaweka every January wanaitwa, kila mtu anapewa pesa yake, pesa yake, and lipe school fees. Sana sana wale security Raila alikuwa anawaita baadhi. Mheshimiwa mama yetu Ida Odinga, tunakupenda zaidi, lakini wale security wa baba yetu Raila Amolo Odinga, baba yetu mwenye tunampenda zaidi, wale security wake wengi wanalea ako njaa, tafuta hao pia hao kidogo kidogo tuwa support pia hao wako njaa, wale security wa baba wengi wao venye Raila alikuwa anawapea sahii mapato yao iko chini.
nowuoge ng'acha to nowuok
Tafadhali Mama Ida Odinga, angalia mambo ya security tafadhali, wale mayouths wale wenye nilikuwa nasimama na Na baba.
ng'at manowuok kata nobiro
So
Mimi ndio nilileta hii mada.
Eh.
Niliona kama governor wa Homa Bay Gladys Wanga Nyasuna anajibu Mr. President ati pesa yenye ulinipea 200 million niende ninunue Babu na Sifuna, mimi nilishatumia, ndio nalinda nayo ground.
Nilishatumia. Pesa inalinda ground.
Mr. President, Sifuna na Babu Owino na kina Orengo wataki pesa. Hao wanalinda wananchi, hao wataki pesa. Na mimi nakuambia Mr. President, kesho saa 2 piga simu Wanga kwa ofisi yake akurudishie pesa
Atoe wapi?
hiyo 200 billion, enda uchukue, la sivyo angalia vile utamweka akitoka Nairobi akienda nyumbani.
Imelinda ground imeisha.
Wewe unaelewa, sitaki kuongea.
Afanye ile kitu, afanye ile kitu.
Afanyiwe namna gani ile kitu?
Ile kitu. Eh.
Mimi nakwambia hakuna vile tutanunuliwa, hao viongozi wetu wananunuliwa kama kuku. Ati unapewa pesa uende win mtu arudi pande hii. Hao wanasimamia wananchi. Kwa sababu saa hii unaona vile Kenya iko. Na mimi nashukuru sana. Mungu pia anafanya kazi. Kitambo sisi wa one term tulikuwa watu 200, saa hii tumefika 800.
Ala.
Wanatoka kwa two term wanarudi pande hii.
Hata Wanga anakuja.
Unanielewa?
Hata Oketchi Sala.
Saa hii hata saa hii waendi kwa sherehe ya two term, wa kuenda Migori, wako tu na sisi hapa.
Kabisa.
Hii yetu ya Sunday ndio wanangoja, tutawapea kitu. Mrudi pande hii.
Kabisa.
Mimi nawaambia ya kwamba saa hii sisi tuko kwa one term na tunatetea wananchi. Naenda kwa hii mambo ya nini? Ruto kujipanga 2027. Mimi nakwambia Bwana Ruto, kuna wakati uliambia Raila hata Raila weke ndugu yake Oburu kwa IEBC hatapata hiyo kitu.
Eh.
Saa hii pia sisi tunakuambia hata uweke nani, hata uweke ndugu yako mdogo akuwe IEBC, ndugu yangu tunakupeleka nyumbani.
Murkomen.
Tunakupeleka nyumbani. Saa hii sio Mr. Speaker, saa hii hatuogopi bwana. Saa hii mimi sipandi ndege, mimi naenda kwangu na mguu.
Ah, nasikia vizuri.
Sitapanda ndege. Saa hii siogopi. Wenye wanaogopa ndio wenye wanaenda na ndege.
Wajaluo ndio wapande ndege, pandeni ndege.
Na mguu. Nakufa tu hapo napatikana. Mimi nasema ya kwamba Wakenya, mimi ni nasemanga hapa kila siku. Bwana, tukue pamoja, tutengeneze hii party yetu hii inaenda. Na mimi nashukuru Babu Owino, nashukuru Sifuna na nashukuru Orengo. Wamekaa na wamebaki na wananchi. Na juzi muliona kwa TV huko Migori, Junet pia ameanza kuona danger. Anasema yao pia wanataka power, kama kuna wanarudi pande hii.
Amesense.
Wanarudi pande hii. Wanarudi pande hii. Na Junet, mkuje mapema kwa sababu sisi tunajipanga.
Eh?
Mkuje mapema, mkikuja mkichelewa hakuna kitu utapata.
Registration ni bei kali. Eh?
Tutafunga mlango.
Ala.
Kwa sababu gani? Saa hii certificate yetu ukitaka kusimama MCA, mbunge, unaona Babu Owino, unamuona kando. Anakuangalia kama umetosha anakupea.
Eh.
Saa hii tunajipanga mapema, kuja mapema, kuja mapema.
Eh.
Na mimi nawashukuru sana tena watu wa one term, mnajua tutakuwa na hapa rally mbele hapa.
Kabisa, kabisa.
Na hata engineer wewe najua umesharudi, tutakupea ticket usimame kama MCA wa hapa mbele.
Kabisa. Huyu ndiye anatoa magogo.
Hata huyu ndugu yangu tunataka asimame kwa sababu ako na English, amesoma, anaongea English na tuko tu na yeye hapa.
Na anapiga two term.
Sasa nyinyi na tunataka mumsupport akuwe MCA kwa sababu ako na vision.
Na anapiga two term. Eh. Eh. Arudi one term.
Hii English isibaki tu hapa kwa gunia.
Itisha pesa ya meno.
Hii English aenda tutetee huko. Nakuja ya mwisho na namaliza Mr. Speaker.
Wacha itisha pesa ya meno.
Hapa sababu wamekuwa wakisimama hapa kila saa ati oh, sijui sisi ndio Sifuna, oh, sijui Sifuna aende upresident. Bwana, sisi hamtutaona mkiharibu mtoto wetu tunyamaze. Edwin Sifuna atarudi useneta, hakuna president anaenda.
Kwa hivyo unampinga.
Sababu nimeona kuna watu hapa wanataka kusukuma Edwin aende akufie mbali. Hatutakubali. Edwin Sifuna atarudi useneta hapa.
Najaribu tu kuleta sababu nimeona mtu hapa akiongelea Edwin.
Enda kwa mada.
Nimeona mtu hapa akiongelea Edwin. Mimi msikuwe mnani-intimidate na nani ametoka hapa akiongea Edwin. Msini-intimidate hapa bwana, mtaniuzia uoga. Kama usa ameongea hapa kuhusu Edwin, mbona hamjapiga kelele? Msinilete upumbavu my friend. Kwani William Samoei Arap Ruto pamoja na Edwin vile mnasema upresident yake, sisi tumesema hapa upresident atakuwa either Fred Matiang'i ama mtoto wetu His Excellency Right Honorable George Natembeya. Yes. William Samoei Arap Ruto sisi tumeshamweka kwa kona. Kuko na Rigathi Gachagua ako Mount Kenya, kuko Kalonzo Musyoka ako Eastern, kuko na Fred Okongo Matiang'i ako kule Nyanza. Kule Kisii kwani iko wapi?
Kisii.
Siko Nyanza. Nyinyi msinipange hapa. Ai, ako kule Nyanza. Na mimi Dennis Wanjala mtoto wa Celestine niko Nairobi. Mimi nawauliza, kwani huyu Ruto atapitia wapi? Ati Ruto watu wenye anategemea zaidi ni wale watu hawapigangi kura. Nani hao watu? Hawa watu.
Jowi!
Hawa watu.
Jowi!
Hawa watu tunawajua. Imagine hao watu wako na minister wawili, lakini wanakaa wameoni serikali yote. Mimi nataka kuwaambia hivi, wale watu wanapiga kelele. Mwingine nilimuona kule anaongea mpaka anataka kulia, ati sijui ako busy, sijui Sifuna, sijui Babu. Mimi nataka kuambia watu tunaenda kuwapanga. Yaani nikiuliza hii urais wa 2027, kama Fred Matiang'i amesimama hapa, ameleta Wakisii on the table, Kalonzo Musyoka ameleta Wakamba, Rigathi Gachagua alete 6 million. Hao watu wa 1 million wanaweza peleka Ruto wapi? Ndio maana mimi nachanua Ruto mapema, namchanua. Kama hao watu ndio wamefanya mpaka baba yetu ako kwa kaburi, wewe ndio utapitisha. Baba alishikwa na stroke hii miaka yote mpaka akakufa. Sisi tumesema wananchi, wacha niwaambie kitu kimoja. Mnataka Kenya ikuwe mzuri, si ni ukweli? Mnataka maneno ya education ikuwe mzuri, si ni ukweli? Mnataka maneno ya healthcare ikuwe mzuri. Wacha niwaambie siri. Mchague His Excellency Fred Okongo Matiang'i.
Kengo.
Haina shida, vile umeelewa.
Okokongo.
Vile umeelewa. Wacha nimalizie. Unajua, acha niwaambie. Fred Matiang'i wakati alikuwa minister wa internal security, hakukuwa na goonism. Fred Matiang'i vile alikuwa maneno ya education, haki hakuna mtihani iliibiwa. Fred Matiang'i vile alikuwa super CS, barabara munaona, si ni ukweli?
Malizia.
Sasa ninaona watu wengine wanakuja hapa wanatupigia kelele ati two term. Two term na unalala kwa mtaro. Wacha nimalize, namaliza.
Tumemaliza bwana.
Wacha nimalize, namaliza bwana. Mnanioneanga aje? Sasa mimi acha niwaambie wananchi. Kuko na watu wawili ambaye wako na akili hapa Kenya. Watu wawili tu, na mkiwapea nafasi, haki ya Mungu watoto wenyu watasoma bure from primary to university. His Excellency Right Honorable mtoto wetu alitoka tu mbinguni akaangushwa kule Western, anasaidia Waluhya, anaitwa George Natembeya. Alafu mchague na Fred Okongo Matiang'i, Kenya itakuwa mzuri. Lakini kama mnataka kuangamia, chagueni William Ruto na Oburu. Oburu kazi.
Eno. Aliongea jana bwana. Aliongea jana. Mtoto wa Sele. Na mimi sikuongea jana, wewe uliongea jana.
Toki huko. Niko tu hapo. Na Mr.
Majani imekuwa mingi huko.
Speaker, mimi nikiongelea mambo sijui ya kuchapa State House sijui na hiyo sijui na inaitwaje? Nuclear.
Bora wapige tu State House peke yake na waache wa Kenya. Chapa kabisa. Hiyo wachape hata wanachelewa. Wangekuwa huwa watu wa State House wote waue wote. Bora waache tu wa Kenya. Wasiue hata Mkenya mmoja, lakini hiyo grupu ya Masangwenya waue wote. Hata Oburu kama ako ndani waue. Wakiua tuko safe. Wakiua tuko sawa. Bora tu Mkenya yeyote akuwe Mjaluo, Mluya, Mkikuyu, hata Mkale wasiue. Bora tu watu wangapi? Oburu, Ruto na huyu mwingine anaitwa huyu Raila alituletea huyu mwenye anatuibia huku Nyanza huyu.
Bwana hao ni watu
Sifuna.
Si Sifuna.
Nani?
Okechi.
Junet.
Junet.
Kwanza waue Junet kabisa. Na niliwaambia hapa. Hapa Jacaranda, wacha nikuambie, kuna kuanga na wave. Kuna wakati huyu jamaa kichwa kubwa huyu mwenye anatishianga babu huyo kichwa kubwa, kichwa inakaa kama nani? Huyu nani anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa nani? Raymond Omolo. Raymond Omolo. Raymond Omolo alikuja hapa anatengeneza t-shirt, akasema wao tengenezeni t-shirt. Akakulwa ikaisha ameenda. Sasa hivi sasa ameisha. Sasa ameisha. Sasa endeni mkutano. Mlete mabasi mkienda mkutano. Sasa ameisha.
Waende tuone.
Ngo, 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 bye, sala bye.
Fanya na mabasi.
Sala bye. Ashakula amenyonya, amebaki kama mwanamke mwenye hizi za.
Wewe acha mdosi wetu wewe.
Hana kitu. Wewe boss gani? Soda. Nikuulize swali. Wewe unasema ni boss, watu wangapi ameandika kazi hapa? Bwana, wacha nikuambie, mwanasiasa mwenye anataka kusaidia mtu, ingekuwa ameandika vijana wetu hapa kazi.
At least hiyo ni mzuri.
Kuna hata masecurity wote amepeleka kazi hapa. Bwana, wache kudanganya salana mtu mmoja na benefit.
Hakuna.
Hakuna mwenye ana benefit hapa.
Tunalinda picha pale.
Kitu analeta hapa ni watu na bunge wanagongana, wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Bure. Hapo.
Hatuwezi kubali wao watu waende.
Hapo ni point sawa.
Na mimi nataka nikuambie, Wajaluo msipochunga, mtapigana muane peke yenu. Mwache wanaheshimiwa wenyewe wapigane. Wewe kuambia upigane, usipigane na Mjaluo mwenzako. Wakati Raila alikuwa hapa, Wajaluo kwa wanapigana. Sasa hiyo Wajaluo wawili watatu watu wanakuambia ukimbize Mjaluo mwenzako. Hiyo ni ujinga hali ya juu.
Kabisa.
Nikuulize swali. Gachagua hata ni mbaya, ushaona mtu kwake mkimbiza? Hakuna. Juzi tumekuwa Nakuru, anapakwa tu salad. Anaambia wewe ndio umetosha, wewe ndio president, wewe ndio king. Lakini wanasemanga ni mbaya. Lakini anaambia wewe ndio king, wewe ndio president, wewe ndio governor. Kila kitu ni yake. Lakini Mjaluo tu akijaribu kusimama hapa. Sasa mjukuu atangaze nataka kiti hapa, utapata Mjaluo hapa na anapiga mjukuu.
Anampiga.
Bwana, Wajaluo tuache kukuwa na ujinga ya hali ya juu.
Ana majani.
Wewe kama una future, wache enda ukae kwa mlango ya mama yako.
Hapo.
Enda ukae kwa mlango ya mama yako kama una future. Wacha mwenye ako na future aendelee.
Hapo.
Wacha mkwene hata unapatiwa 1000 unapiga mtu. Mimi hata unipatie, ukinipatia 50,000 nakwambia ni masambala, nipatie milioni 1, 2, 3. Hiyo nitaenda nitoke nibebe rungu.
Nakula naenda
Lakini kama una milioni 2 kienda mbele, siwezi enda kupiga Mjaluo mwenzangu. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie for free. Oburu, mimi nataka nikuambie for free hapa. Wajaluo wacha kudanganya, utakupatia hata taka bure. Utakufa mapema na tutaki kuzika. Hatutaki matanga sasa, tunataka mambo ya kampeni. Nikuulize Oburu mmoja huyu. Oburu anataka power. Oburu anataka DJ. Oburu anataka sijui, anataka weka mawe, weka mawe.
Sasa ameenda kwa karata.
Hakuna DJ. Hakuna DJ. Juzi alikuwa anaongea kwa mkutano hadi nikauliza huyu ni Oburu. Oburu anakuwa mali wale wenye kwa podium wanamcheka. Hadi MCA mwenyewe anamcheka. Anakaa ni mtu amemaliza mwezi mzima kama hajai kula. Oburu, kaa kwa mlango ya mama yako utulie. Enda kumwagilia maji kwa kaburi ya Raila. Toka kwa mambo ya siasa, utakufa mapema. Mimi nataka niwaambie hapo for free. Mimi nataka niambie vijana, tusupportini wakina Babu, tusupportini wakina Sifuna. Lakini mambo ya kudanganywa uende upige kijana mwenzako, wewe ni primitive. Nikuulize Oburu atakusaidia na nini? Nikuulize tu swali. Acha tuseme tu for free. Saa hii hapa Jacaranda. Saa hii mimi nishikwe hapa ama huyu ashikwe. Oburu atakuja kukusaidia.
Hakuna. Hawezi muona.
Tafadhali, Babu ndio ni mubaya.
Hapo.
Babu atakuja kukusaidia, atakutoa.
Anakutoa. Anakutoa.
Ama saa hii, niseme saa hii, mtu anapiga hapa na mawe, nipeleke hospitali bili katae. Oburu atatoa. Ataweka tu, weka mawe.
Hawezi.
Wacha kufa. Lakini sijakataa. Babu ni mbaya, sijakataa venye mnasema ni mbaya. Lakini Babu hawezi pigiwa simu hapa na watu watatu akose kusema, atasikia tu kidela kwa hospitali, atakuja kulipa.
Anakuja.
Atatoa, tujakataa. Lakini wewe kama hawezi toa. Oburu mwenyewe amefuka mweri kwa mfuko, akiingiza tu hivi inamuuma.
Hawezi.
Wewe atakusaidia na nini?
Hakuna.
Sisi nataka tuwaambie, wewe kama uko kwa two term, kula, lakini msifanye Wajaluo wetu wapigane.
Hapo.
Hiyo ndio nawaomba.
Si ati
Piganeni wenyewe kwa wenyewe.
Mjaluo usitumike kama suruali ya malaya. Wacha wapigane wenyewe kwa wenyewe. Kama Oburu anataka, kama nani anataka kupigana na Babu, akuje mwenyewe face Babu mwenyewe. Kwa nini anatuma wewe mwenzako? Anatuma mtu. Wewe wache mwenyewe aende apigane na Babu. Kama atapiga Babu akimbie, akimbie. Kama Babu atamkimbia, atampiga hadi aende hadi kwa Migingo, wacha aende. Wacha kutumiwa vibaya ndugu yangu, utawacha bibi yako mapema na sisi tutaenda kurithi. Mimi ukikufa, naenda tu kurithi. Natoa 2000, nakwambia semeji nikumbuke ni 2000 yangu. Naenda kurithi. Na sikudanganya, sikuwa na sasa mimi kidero niko. Nataka nikuambie na waambie wa Kenya 2027 hata Oburu aweke ule kijana yake anakuanga na magari za matatu. Anaita George Ruto. Ruto anaenda nyumbani. Hata yake Rachel ndio running mate wake anaenda nyumbani. Hatuogopi kumwambia unaenda wewe ni one term.
Hapo.